Wewe, dunia imekudanganya, amini Yesu wewe. Acha dhambi, umugeukie Yesu, atakusamehe makosa na dhambi zako. Umepoteza muda katika dhambi wewe, dunia imekudanganya, amini Yesu wewe. Umejifanya mjanja katika dhambi wewe, umekamata wabinti wadogo kuwa wake zako, umenunua ukimwi kwa pesa zako mwenyewe, umeuleta nyumbani watoto wabaki mayatima. Umejifanya mjanja katika dhambi wewe, umekamata wabinti wadogo kuwa wake zako, umenunua ukimwi kwa pesa zako mwenyewe, umeuleta nyumbani watoto wabaki mayatima. Acha pombe umugeukie Yesu, naye atamaliza kiu ya pombe kwako. Umepoteza muda katika ulevi wewe, achana na pombe wewe, unywe maji ya uzima. Acha pombe umugeukie Yesu, naye atamaliza kiu ya pombe kwako. Umepoteza muda katika ulevi wewe, achana na pombe wewe, unywe maji ya uzima. Umesema kwamba pombe tamaliza mawazo yako, ulipokunywa na kulewa ukageuka mpumbavu. Umezeeka haraka zaidi ya miaka yako. Achana na pombe wewe, ukunywe maji ya uzima wewe. Umesema kwamba pombe tamaliza mawazo yako, ulipokunywa na kulewa ukageuka mpumbavu. Umezeeka haraka zaidi ya miaka yako. Achana na pombe wewe, ukunywe maji ya uzima wewe. Achana sa umugeukie Yesu, mbona umedanganya mabinti wengi sana. Nawe dada yangu, achana na mume wa watu, haraka haraka haina baraka dada yangu wewe. Achana sa umugeukie Yesu, mbona umedanganya mabinti wengi sana. Nawe dada yangu, achana na mume wa watu, haraka haraka haina baraka dada yangu wewe. Ulizani umepata na kumbe umepatikana, ulipoona kisakoshi ukakimbia nyuma yake, kumbe ndani ya kisakoshi muna dolare na ukimwi. Kwa nini unajipeleka haraka mautini wewe? Ulizani umepata na kumbe umepatikana, ulipoona kisakoshi ukakimbia nyuma yake, kumbe ndani ya kisakoshi muna dolare na ukimwi. Kwa nini unajipeleka haraka mautini wewe? Umetuona wajinga tunapokuhubiri, kumbuka siku ya kiyama utajuta na kulia, utakufa masikini sababu ya dhambi wewe. Umetuona wajinga tunapokuhubiri, kumbuka.
Siku ya kiyama utajuta na kulia, utakufa masikini sababu ya dhambi wewe. Amini Yesu ataokoa maisha yako.
Unayependa ukahaba, amini Yesu leo.
Amini Yesu ataokoa maisha yako.
Unayependa ndogo ndogo, tubu leo uokolewe.
Amini Yesu ataokoa maisha yako.
Unayependa sigara, tubu leo uokolewe.
Amini Yesu ataokoa maisha yako.
Ah, baba, achana na ndogo ndogo, usije ukaribu mabinti za watu. Nawe dada, achana na kisakoshi, usije ukaribu binti wako, bado ungali mdogo sana. Kijana mvulana, achana na kila aina pombe za kulevya, usije ukazeeke zaidi ya miaka yako. Kama tuko pamoja na wapiga mziki, watapiga mziki ili kwamba tuliokombolewa tucheze pamoja. Vigelegele, vigelegele. Siyasikia wamama wanafanya kelele juu ya Yesu. Vigelegele. Haleluya.
Yesu, nakupenda Bwana.
Vigelegele, vigelegele. Siyasikia wamama wanafanya vigelegele.
Yesu, Mwokozi, nakupenda Bwana. Yeah.
Vigelegele juu ya Yesu, vigelegele juu ya Yesu.
Yesu, uko mwema Bwana, uko mwema. Yesu, Mwokozi, nakupenda Bwana wa majeshi. Nani aliye kama
Sio watu.
Tazama bila ya
Hey, unayefanya ukahaba, amini Yesu leo.
Amini Yesu ataokoa maisha yako.
Hey, unayependa sapilo, tubu leo uokolewe.
Amini Yesu ataokoa maisha yako.
Sikia, twende pamoja na Wakristo wenyewe watajibia hii refrain. Haleluya, tia mkono yulu, fanya hivi. Utasema tu amini Yesu ataokoa maisha yako. Kama tuimbie hapa hakuna nafasi tunaweza imbia. Haleluya. Hey, unayefanya ukahaba, amini Yesu leo.
Amini Yesu ataokoa maisha yako.
Hatuyatosha sauti, hatuyatosha sauti. Siaona mtu anatia mkono wa kuume juu. Kuko wengine wanasikia haya kutia mkono wa kuume juu. Haleluya. Hey, unayependa ukahaba, tubu leo uokolewe. Hey, unayependa ukahaba, tubu leo uokolewe. Sie wote pamoja twende. Hey, unayependa ndogo ndogo, tubu leo uokolewe.
Amini Yesu ataokoa maisha yako.
Hey, unayependa sigara, tubu leo uokolewe baba.
Amini Yesu ataokoa maisha yako.
Hey, unayependa kisakoshi, tubu leo uokolewe.
Amini Yesu ataokoa maisha yako.
Haleluya.
Yes. Ukatale uitike, atasifiwa tu. Unajua, mama mmoja akanialika mkanisa yao, lakini kanisa yao ilikuwa na utaratibu ya kushinda kipimo. Wakati ya kusifu pole pole. Kisha akasema sisi tunalewaka. Nikamwambia kwa siku tutaikunywa unailewa. Wakati ya kusifu ilipofika na ile utaratibu yao, sisi tuko na Wenjo baba, wenjo Mungu, na iko mubyake. Nyuki katokeka mwingia mkanzo umu. Mama aliruka. Iko huku inafika huku chini. Akaanza kusifu, kumbe sinema ya Mungu iko mwenyewe hayajua. Akaanza tuonyeshe ni hatuwezi ona mkanisa na tuko tunasifu. Kumbe Mungu anamwambia leo utasifu. Basi bila kawia tunaenda kukaribisha mkutano wetu. Na mbele tukaribishe mkutano, tunaacha kwanza tupate baraka. Kuna mwenye anatafutaka baraka anazikosa. Sasa wewe zinakutana kwenye unaikala. Usitayarishe kuzipokea. Karibu mzee Champion kutupatia baraka za mkutano wa leo.
Isaka akamwambia Yakobo, uende ukaniletee nyama ukanipigie mchuzi nikubariki. Tayari tulishapokea mchuzi, maana uwepo wenu kufika tu hapa ilishatutia moyo. Mnastahili Mungu awabariki kabisa. Tuinue mikono yetu. Mungu wa mbinguni akuone kwa wema wake. Mungu anayevuta machozi akuvute machozi unayolia kwa sasa. Mungu anayeinua wanyonge akuinue na wewe pia. Mahitaji yako ambayo imefanya miaka, Mungu aikumbuke na kukuletea jibu. Amen. Amen, amen, amen. Acha basi tukaribishane na nafasi ya kwanza tunamkaribisha Bwana Yesu katikati yetu. Asante, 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 asante. Tunasema karibu kwa Pasteur Philippe kwa pamoja nasi. Mama haiko hapa, alisafiri kwenda Bukavu kuangalia mgonjwa. Kaka yake ni mgonjwa kabisa na kwa padiri iko tabani pale na magonjwa, alafu mama alikwenda kumuona, ndio maana haiko pamoja nasi. Lakini pasteur iko hapa na niye mhudumu wetu wa mchana wa leo. Pasteur, tunasema karibu na Mungu wa mbinguni akubariki. Asante. Tunasema karibu kwa mwongozi wetu wa ibada ya leo, ndugu Pascal Kairo pamoja na mama Rehema Walumbuka, wasimame watoe salamu kwa mkutano. Amen. Acha tuseme karibu kwa mwalimu Bizaza pamoja na mama Chantale, mkaribie na Mungu wa mbinguni awabariki. Tunasema karibu kwa mama yetu mama Veronique Ngalula, karibu mama na Mungu akubariki. Amen. Majane, karibu mama. Amen. Mama Kaenga, karibu mama. Ni mwema sana. Basi nasema vile vile karibu kwa mama Ushindi, mama pa Jean Pierre, karibu na Mungu akubariki. Tunasema karibu kwa watumishi wa Mungu wenye kuwa hapa kwenye madhabahu na katika kazi mbalimbali kule chini, mkaribie na Mungu wa mbinguni awabariki. Tunakuwa na furaha leo kuwa pamoja na staff multimedia yetu ya 8ème CEPAC Mapendo. Leo waliona vyema kwa kupitisha dimanche pamoja nasi, na ndio maana mnaona vitu vingine vingine vya mupya, sawa? Hivi tunasi wote kwenye wako wasimame, wasimame staff multimedia. Aha. Okay, kwenye mko mfanye tu hivi na ndugu John atoe salamu kwa mkutano.
Mwazukire mweshi.
Asante sana. Wametuzusha tuwazukire kabisa. Acha tuseme karibu tena, karibu kwa wageni wetu toka mahali mbalimbali. Tunakuwa na Papa Patrick Ndongozi kutoka Keshero.